Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena katika ufafanuzi wa kina juu ya maajabu na siri miujiza katika mti wa mwembe dodo. Nimefundisha namba 1, namba 2, lakini sasa leo tutafundishana namba 3. Namba 3 hii utakwenda kuyaona mambo ya ajabu kweli kweli. Wewe unaweza ukasema kama mambo kweli duniani yapo, yapo hayo ndugu yangu. Sawa sawa eh? Mti wa mwembe dodo kama nilivyozungumzia ni mti mkubwa. Tena uogope ukiuona ule mti, mtu anakuhamisha, mtu anachukua uhai wako kupitia huo mti. Yaani unaweza kuona kama mti wa masiala. Sawa sawa eh? Sasa mwembe dodo kwenye hii namba 3 tunafundishana nini? Kwanza tuanze na ugonjwa mkali sana wa sukari. Sawa sawa eh? Majani yake sukari yanatibu, magome yake sukari yanatibu. Yaani wewe kama unaumwa sukari yoyote, haijalishi inapanda sukari yake inashuka. Good control at least in order to manage your insulin in the body, make sure you use a mwembe dodo tree au dodofu, yani mwembe dodo tree. Chukua huo mwembe dodo tu, una uwezo mzuri wa kucontrol sukari yako yeyote mwilini. Sawa sawa eh? Nenda chukue gome lake, likatekate, lichemshe likiwa bado bichi. Chukua tu, nenda pale, pangwa palua palua au kata tu magome yake mapande mapande matatu manne, ya kasaga ya chochoe hapa ya pale katikati vipande pande vidogo. Unaweza toka ponda kidogo, ukiponda dawa inakuwa tamu zaidi. Chukua kinu ponda, kisha yachemshe, tia maji ya kutosha, yachemke yachemke yachemke. Hakikisha maji yako utakayochuja chuja lita 2. Ukishapata hizo lita 2 zako, tumia kikombe cha kahawa asubuhi, mchana na jioni mpaka lita 2 zako zote ziishe. Maana unachemsha kwanza, unaweza ukachemsha hata lita 1 kwanza ukanywa, baadaye ukaja lita nyingine, hata kuongeza lita 3 ni nzuri, lakini usinywe zaidi ya lita 2 bila kwenda kupima uangalie ile limited yako iko ngapi, iko sehemu gani, au range yako au rate yako ya ile sukari ya mwilini wako iko sehemu gani. Ndugu yangu, wewe unayeumwa sukari mpaka leo, sasa tiba umeipata. Ni tiba ambayo wazee wanaitumia, wametufundisha. Tena unajua mtu anakufundisha anakuambia kabisa, umeona hii sukari, huyu mama fulani sio kwa anaenda kumtibu huko sijui wapi huko kwa wazungu. Unajua wazee wetu sasa huko kwa wazungu huko. Ah, nimempa dawa hiyo, na wewe chukua mwanangu. Kwa hiyo na nyinyi wanangu katika Nadua Online TV, chukueni hiyo. Sukari ni mtihani mkubwa, watu leo wamenakufa, watu wanakatwa miguu, watu wanafanywa hivi. Chemshie sukari, ni mti wa mwembe dodo, magome, hata kama hiyo majani yake ni mazuri. So sawa eh? Lakini bado majani yale ya mchani mchani kwenye upande wa sukari ni dawa kubwa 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 sana. Lakini vile vile mti huu wa mwembe dodo una uwezo ukaufanya funguzi. Mtu kafungwa mizimu, mtu kafungwa kazi zake, mtaalamu, wateja hakuna, magonjwa hayaponi, mambo mengine tofauti tofauti. Funguzi, funguzi, kumfungua mtu aliyefungwa vifungo na wachawi. Kuna vifungo vigumu unaambiwa kama kifungo vya wanawake, wanawake wanafunga. Unaelewa eh? Wanawake wanaweza kukufunga hata sehemu yote ile. Ukimwambia bwana hapa unaenda uchi, anakuwa anaenda. Sasa unafanya nini? Sasa wewe kwanza nenda kachukue majani 7 ya mti wa mbaazi. Ila uendaji wa kuchukua uende kwa kupiga hodi. Nenda kupona kama mti wa mbaazi hodi. We mbaazi, we mkubwa bwana. Watu wengi wanakujua wewe si ndio mti mkuu. Mbona fulani kule amemfunga tu watu afunguki? Mimi naomba bwana majani 7 bwana, kama amefunguaga Jumamosi haya ndio chuma jani la kwanza. Kama kafunguaga Jumapili haya mimi ndo nafungua hivi nachukua jani la pili, basi majani yale yote 7 unatajia masiku. Sawa sawa. Ukishakuja njoo ya ponde ponde tu au ya sage sage ile majani vizuri. Chukua na unga wa mwembe dodo. Sawa sawa eh? Chukua na unga wa mwembe dodo, ndugu yangu, uliotoka kwenye magome ama mizizi ulipanda pandua, lakini sana sana wewe tumia tu magome. Kisha hapo, kama wewe ni mtaalamu wa vijijini, unaenda kuchukua mlalabubu, una zile ile sembe iliyotoka kwenye mbaazi na mwembe dodo, unachukua kidogo unaweka pale katikati, unafunga kile wanaitwa ngungwa, ili mradi baadaye ukifungua iweze kufunguka. Upo mjini unaweza kununua hata kindu.
Unapasua pale kati, unachanua kidogo pale kati, unaweka zile dawa zako mbili, unafunga. Baada ya kutoka hapo, mule chukua jivu la jalalani, unaweka kwenye, unachukua sasa sahani au beseni, kitu chochote tu kinaweza kuhifadhia maji, hata kama kisado, unaweka jivu kidogo, unachukua unga mwingine wa mwembe dodo unatia mule mule. Yale majani ya mbaazi yale bakia yale yale tu ya unga ule kidogo tu, tia mule mule. Unachukua na zile kamba sasa zitie mule mule, changanya changanya kidogo kama unachongeza sabuni hivi, kisha maji hayo uyaweke, uyaache yani kama muda dakika 20 au 15 ukiwa usiku. Sasa mnabeba kama ndio kisado chenu au nini, mgonjwa wako pale unamweka uwanjani kwanza, pale pale kwenye sehemu yako, unampaka maji yale, unampaka aliyakuwa kama ziko mule mule, unampaka. Kama ukipata mwanamke hapo mkashirikiana na kwa ni mzuri, inawezekana kama kafunga na mwanamke sawa, amefunga na mwanaume sawa, au mnampata basi unampaka yule mgonjwa wenu, unampaka mwili mzima. Unaweza mkamvesha kaniki tu au kitambaa chochote. Wengine wanunua hata kanga mpya, kina mama tena, nunua kanga mpya kuja kukufungulia, kumbe maneno tu yale anasema mganga. Sawa, unampaka mwili mzima yule, mnampaka mwenyewe amekaa tu hivi, hajalishi angalie kibla, angalie wapi, angalie wapi, inapendeza, angalie kibla. Kama utakuwa unajua kusoma hata Qur'ani kidogo au dua yoyote, basi wewe unataka unamsomea somea hata sura al-Fatiha tu au hata bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim. Yaani wakati mnafanya ile dua yenu kama kujikinga, au kama umeshindwa basi kama mtaalamu wa vijijini, basi nenda katafute unga ule wa mkumbi ule, basi zungusheni duara kubwa ambao nyinyi mtakaa mle kati. Naomba mimi hapa asije jini wala asije mchawi, sisi tunataka tukae hapa kati. Au hata mjoga imba ule mnazungushia mnaweka. Na ule mgonjwa wako mwenyewe unaweza ukampaka hata hapa kidogo pap, kama kumkinga wewe. Inawezekana ule mtu unamfungua afa na chale, kwa hiyo kukata umeme unakata hapa kidogo, chukua mjoga imba au mkumbi unapaka, hiyo inaitwa dawa ya kukata umeme. Nadhani ushanielewa. Kwa hiyo ameshapomaliza pale sasa, ule mgonjwa wenu mtamnyanyua, mtamwambia nyanyuka. Mnaanza sasa kazi ya kwenda kumfungua. Muda ushakuwa machizi sasa muda huo. Funguo kubwa hiyo. Mnafika sehemu, naenda kwanza sehemu ya kwanza makaburini. Mnachukua ile maji na maji yenu, unaanza ukachukua kamba ile ukamzungusha hivi mara moja, mara mbili, mara tatu. Idadi unajua wewe mwenyewe, unaweza ukapitisha hivi, ukapitisha miguuni, basi unaanza labda kama hapa au kama kichwani, basi unafungua ile kwa nia moja, au pale unaweza ukafungua mbili. Ukishatoka hapo manake zile kindu zinakuwa ziko saba. Unaweza ukatoka hapo unaenda njia panda. Unaweza ukaenda ukafungua mbili. Manake kule ukafungua tatu, labda hapo mbili, unabakia umeshakuwa na tano. Ukishamaliza hapo unakuja jalalani. Jalala lolote ile hata kama la kwako, unakuja unamalizia zile saba. Ila wakati unafungua unaangalia, nilifungua labda kichwani, nilifungua kifuani, nilifungulia nyuma, namfungulia hapa, basi nyingine utakwenda kumfungulia miguuni. Sawa sawa, Unaenda kwa staili hiyo. Mwisho kabisa unakwenda kumfungulia jalalani, nyumbani kwako au kokote pale. Huyo bwana huyo umekafunguka tu. Hakuna uchawi wa kufunga hapo, njua mwembe dodo ndugu yangu. Mimi ndo nakushauri na mimi ndo naikufundisha. Mimi ni mahali mlibuka professional. Najua nachokisema, najua nachokifanya. Najua wapi hichi kitu kimefanya kazi na nani na nani tumemfungua. Huu mwembe dodo nikwambia hapa, kuna mtu alikwenda kwenye mizimu ya Ngende au Ilonga. Nadhani wewe ukiambiwa hivyo unaelewa. Ameenda kule mizimu ile bwana, yule bwana akawa amepewa masharti kila mwaka sio aende kule kupata dawa. Yule bwana alikaa miaka 4 akawa anakaa mapolini kama shetani. Sawa sawa, hana cha uganga na nini, kasau dawa zote mpaka kivumbasi ukimuuliza natibu nini ajui. Kamwangalia yule bwana, nikababa ndugu yangu shakwama, nimefungwa mimi na wachawi si nini. Nikamuoji, nikamwambia sawa basi tukawa kwenye mwembe dodo. Mwembe dodo ni mkubwa kuliko huyo mzimu wako unasema sijui Ngende, sijui Ilonga, sijui nini. Yeye ni mkubwa. Basi sasa nikachukua, kamba sasa wewe kachukua lete mkumbi kwanza. Mkumbi si ndio mti wao kwa hata Ngende. Tukankata umeme kwanza pap ile kule kwanza wasimuone. Baada ya hapo lete mwembe dodo. Fungua fungua. Nakwambia mambo yalikuja hapo baada ya kufunguka pale maji na wakarudi wakanifundisha mimi faida mbalimbali kwa kama asante na mambo mengine tofauti tofauti. Mpaka leo ninavyokuambia hapa kilinge kimerudi na wagonjwa wanatibu. Leo hii naisema mimi hapa unaponiona huyu mtu anaendelea kutibu na alikuwa atibu zaidi ya miaka 2 alikaa nyumbani kwake tu ndani anakokukaa polini, nyumba anayo lakini anaenda kukaa huko mapolini mabwani mabwani, anaenda kwa wavuvi wakishavua, yeye ndo anakuwa anakatakata samaki wale kwa tumbua tumbua, akipata 2000 anakula.
Maisha yanaendelea. Mtu alikuwa mtaalamu mzuri na ana wateja huku na kule Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo ninapokuambia, ninapozungumza, tunazungumza kitu ambacho tunakijua au nakifahamu na nakielewa nini ninachokisema. Ndio maana kwamba mimi ni Mwalimu Libuka professional. Ukitaka twende kwenye miti ambayo nayoijua, maana miti haiishi, tutafundishana. Tukisema twende kwenye Qur'ani ninachokijua, tutafundishana. Na hata wewe unawezekana ukawa unajua hapo ya Muembe Dodo mbalimbali, unaweza ukanishare na mimi kwa kunipigia simu, basi bwana, na mimi najua bwana Muembe Dodo bwana, nilio unisaidia. Usiniambie tu kwa kuongea, sema uliwahi kunisaidia kwenye kadha na kadha kadha. Mwalimu Libuka na Dua Online TV. Usikose vitabu vya Mwalimu Libuka kwa 20,000 tu unapata kitabu kimoja, lakini ofa yake vitabu 8 unapata kwa 100,000 tu, au vitabu 12 unapata kwa 150,000. Usikose kujiunga katika grupu langu la WhatsApp kwa kutuma tu neno niunge, ushauri, maoni, utaweza kucomment hapo chini au kanipigia kwenye namba zangu za simu hizo inshallah. Hii ni namba 3 katika ufafanuzi wa kina juu ya mti wa Muembe Dodo. Tutakuja kwenye namba 4 pamoja na kuendelea, kama tukafika namba 10 sawa, tukafika namba 5 kwanza tukaacha kuendelea na miti mingine sawa. Kwa hiyo wewe kaa mkao wa kupokea mizigo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.